Yo, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media, sisi tunakuwa tukifanya ile kazi ya kuunlock zile information zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa kama wewe ni mgeni, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, tukiwa tunaachia kazi kali kama hizi, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzinyaka hivyo yani. Wengi tunafahamu kabisa kwamba Harmonize alivyotoka katika lebo ya WCB, maneno yalikuwa ni mengi mtaani, maneno yaliongewa mengi kwamba dogo atapotea kama yule jamaa ambaye aliondoka alafu akapotea. Yani inamaanisha kwamba walikuwa wakimsema Richard Mavoko kwa sababu aliondoka katika lebo ya WCB na maendeleo yake sio mazuri kabisa. Kila mtu anafahamu kwamba ile peak ambayo alikuwepo kipindi akiwa WCB Richard Mavoko na sasa hivi ni ndogo kabisa. Tunafahamu kabisa kwamba Richard Mavoko kipindi akiwa katika lebo ya WCB aliweza kuachia magongo, aliweza kuachia mawe makali ikiwemo Show Me, ikiwemo Tabaki Story, ikiwemo Kokoro, Sheri na nyingine nyingi ambazo Richard Mavoko aliweza kuzifanya kipindi akiwa katika lebo ya WCB. Lakini baada ya Harmonize kuondoka, walianza kusema maneno kwamba Harmonize naye atapotea, kwa hiyo kama vipi arudi Tandahimba mkoani Mtwara aanze kulima kama kawaida. Lakini Harmonize ameweza kuapprove longi kutokana kwamba baada ya kuondoka katika lebo ya WCB, Harmonize ameonekana akifanya mambo makubwa kabisa. Hebu kwanza nikupe kama ka background kidogo baada ya Harmonize kuondoka katika lebo ya WCB. Mapema kabisa baada ya Harmonize kuondoka katika lebo ya WCB, alitutambulisha mgahawa mpya ambao unafahamika kama Konde Boy Mgahawa, na mgahawa umekuwa ukigawa chakula mtaani kila siku ya Jumapili, na chakula hakigawiwi kwa gharama, yani chakula kinagawiwa bure. Kitu cha pili, Harmonize baada ya kuondoka katika lebo ya WCB, Wasafi baada ya kutambulisha mgahawa ambao unafanya vyema kabisa, mgahawa ambao unawalenga watu ambao wana kipato cha chini, kwa sababu Harmonize anakuwa anagawa chakula bure bila kuwa na malipo yoyote, na huu mgahawa unawalenga watu wenye kipato cha chini ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo mgahawa umekuwa ukitembea, yani ni gari ambalo kwa ndani yake linakuwepo lina chakula ambacho kinagawiwa bure siku ya Jumapili na Harmonize. Sasa baada ya kutambulisha mgahawa wake huo, Harmonize alitutambulisha lebo yake kubwa kabisa ambayo inafahamika kama Konde Music Worldwide, na kututambulisha kwamba ndani ya hii lebo ndo atakapokuwa akifanya nayo kazi, yani ndo lebo yake itakayokuwa ikifanya kazi ya kusimamia mziki wake, pia itakuwa ikifanya kazi ya kusimamia wasanii tofauti tofauti. Na juzi kati alitudokeza kuanza kumsaini kijana ambaye anaonekana na kipaji kutokea BSS ambaye anafahamika kama Hamisi. Huenda tukamuona Harmonize akifanya kazi na Hamisi katika lebo yake ya Konde Music Worldwide, na inaonekana inaenda poa kabisa kwa sababu chini ya lebo ya Konde Music Worldwide Harmonize tayari kashaachia ngoma kali mbili. Tunakumbuka kabisa kwamba Harmonize kwa mara ya kwanza alituachia na goma la Uno na lilienda vizuri. Uno imefanya vizuri ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Uno ilipokelewa vizuri, ilipokelewa vizuri na vijana, ilipokelewa vizuri na wazee, ilipokelewa vizuri na watu wenye rika tofauti, kutokana na kwamba ni wimbo fulani ambao una hadhi fulani ya kuweza kuburudisha na watu waliweza kupokea vizuri, kitu ambacho kinaonyesha kwamba Uno iliweza kupokelewa vizuri, iliweza kukaa number 1 on trending karibia siku 4 kwenye mtandao wa YouTube, na watu wameitazama watu zaidi ya milioni 3 mpaka sasa hivi. Na Uno iliweza kufanya vizuri kutokana na kwamba Harmonize baada ya kuachia ngoma ya Uno aliweza kuibrand katika brand tofauti tofauti, kwa sababu aliweza kuprint vikombe ambavyo vina chata ya Uno, aliweza kuprint kofia ambazo zina chata ya Uno, aliweza kuprint t-shirt ambazo zina chata ya Uno. Lakini kikubwa kabisa ni pale ambapo alienda kuitambulisha Clouds, na tunafahamu kabisa kwamba Clouds ni watu ambao hawapikiki chungu kimoja na ile lebo ambayo alikuwa anafanya nayo kazi ambayo ni lebo ya WCB. Kwa hiyo hicho kitu kiweza kutia chachu baada ya Harmonize kwenda Clouds na kufanya interview na kutambulisha ngoma yake ya Uno. Harmonize aliweza kubreak the internet na ngoma ya Uno. Baada ya hapo aliingia katika matatizo kidogo kutokana na kwamba producer kutoka Kenya ambaye anafahamika kwa jina la Magix Enga alidai kwamba biti la Uno limeibiwa kutoka kwake. Lakini baada ya Magix Enga kuongea ilionekana ni kama utani, akafanya serious, akawaandikia email watu wa YouTube kwamba Harmonize ameniibia biti langu ambalo nimelitengeneza katika ngoma ya Dundaini ambayo kaimba King Kaka pamoja na mimi. Baada ya YouTube kuwa wameona ule ujumbe, walichukua jukumu la moja kwa moja la kufungia wimbo wa Uno kutoka katika mtandao wa YouTube.
Ghafla bin vumu, uongozi wa Harmonize uliingia katika mitandao ya kijamii na kutoa taarifa ya ghafla kwamba sasa hivi tupo tunashughulikia hilo, kwa hiyo wapenzi wa Uno itarudi soon, na kweli waliweza kushughulikia vizuri. Toka katika uongozi wa Harmonize ambao ni Konde Music waliweza kutangazia umma kwamba tayari Uno imesharudi katika mtandao wa YouTube baada ya siku kadhaa kama siku tatu. Tunafahamu kabisa kwamba Harmonize kati ya meneja wake mmoja wake ni anafahamika kama Jembe ni Jembe. Wengi tulikuwa tukimfahamu Jembe ni Jembe kabla, kwa sababu ni mtu ambaye yupo kwenye tasnia toka kitambo, ni mtu ambaye Jembe FM na amekuwa akifanya kazi nyingi nyingi tofauti ambazo zinaleta tija katika sanaa. Kwa hiyo ni kati ya wale mameneja ambao wana manage muziki wa Harmonize kwa sasa. Ikumbukwe kabisa kwamba tarehe 9 ya mwezi wa 11 mwaka 2019 ni siku ambayo Diamond Platnumz pamoja na timu yake nzima waliweza kuandaa tamasha kubwa kabisa Afrika Mashariki na Kati ambalo linafahamika kama Wasafi Festival ambalo lilifanyika katika viwanja vya Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Watanzania wengi walitegemea kwamba huenda labda Harmonize ataweza kuonekana katika lile tamasha ambalo limefanyika Kijitonyama, tamasha la Wasafi Festival, lakini ilikuwa tofauti kwa upande wa Harmonize kwa sababu hakuweza kuonekana na hajaalikwa kwenda kuperform katika tamasha hilo, lakini tuliwaona wasanii wengi kutokea ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania akiwemo Wizkid pamoja na Tiwa Savage wakipanda juu ya jukwaa lile. Kile kitu kiliweza kuambia Watanzania kwamba Harmonize ameondoka WCB si kwa heri, lakini kaondoka pale kwa shari kwa sababu hana mahusiano yoyote na Diamond Platnumz. Kikubwa kabisa, Harmonize siku ya tarehe 15 mwezi wa 11 alienda kupiga show nchini Dubai ambayo ilikuwa ikifahamika kama African One Music Fest iliyokuwa ikiwakusanya mastaa tofauti kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa mfano alikuwepo Tekno, Wizkid, Davido, Diamond Platnumz na wengine wengi, lakini kikubwa kabisa ambacho Tanzania walitegemea kwamba huenda Harmonize akiwa jukwaani ataweza kumwamsha mtu ambaye amemlea kimziki au ambaye amemweka kwenye ramani ya mziki mpaka sasa, ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz aka Chibudi Chibude. Lakini ilikuwa tofauti kabisa kwa msanii Harmonize kwa sababu alifanya kile kitu ambacho alitakiwa kukifanya stejini na akaondoka. Sasa ikumbukwe kabisa kwamba siku ya tarehe 7 mwezi wa 12 ni siku ambayo Harmonize alikuwa anafanya show yake kubwa nchini Mauritius. Ebana, Harmonize alipokelewa na umati mkubwa nchini Mauritius, aliweza kufanya bonge la show kubwa ambayo ilienda vizuri kabisa na ilifanya poa kwa sababu mashabiki wa Harmonize wa nchini Mauritius waliweza kumpa ushirikiano mkubwa kabisa. Kama umebahatika kutazama utakuwa umeona kile kitu ambacho alikifanya, kwa sababu baada ya kufika tu airport Harmonize alipokelewa na akavishwa mataji kama ishara ya ukaribisho nchini Mauritius, na alifanya show kubwa kabisa ambayo ilionyesha kwamba Harmonize amekuwa sasa kimataifa, ndio that. Lakini siku ya tarehe 8 Harmonize alikuwa akisubiriwa na umati mkubwa wa Tanzania kwa sababu kulikuwepo kuna tamasha kubwa likiendelea ambalo linafahamika kama Fiesta ambalo lilifanyika Uhuru jijini Dar es Salaam. Harmonize hakuona tabu kurudi Tanzania na kufanya show siku ya tarehe 8 ambapo aliweza kuamsha sana katika jukwaa la Fiesta, na ikumbukwe kabisa kwamba Harmonize hajawahi kufanya tamasha la Fiesta ndani ya Dar es Salaam kutokana kwamba tofauti zilizokuwepo kati ya lebo ambayo alikuwa akifanya nayo kazi na Clouds kwa ujumla, yani lebo ya WCB pamoja na Clouds, Harmonize hakuwahi kufanya Fiesta jijini Dar es Salaam, lakini kwake ilikuwa ni mara ya kwanza na aliweza kuamsha sana mpaka kuweza kulinganishwa na wasanii wakubwa ambao walimtangulia enzi hizo akina Ali Kiba ndio that. Baada ya Harmonize kupiga show siku ya tarehe 8, aliona sio tabu kupanda ndege na kwenda Mwanza kwenda kuperform katika zile hafla hafla ambazo zilikuwa zikifanyika katika siku ya Uhuru pale Kirumba, kwenye uwanja wa Kirumba, ambapo Harmonize alipiga bonge la show mbele ya Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli. Kama unakumbuka kabisa, Harmonize ni mtu ambaye alishawahi kutajwa na John Pombe Joseph Magufuli au rais wetu mpendwa wa hapa Tanzania kwamba anatamani sana muone kijana Harmonize akiwa ni mbunge wa Tandahimba kule mkoani Mtwara. Je, Harmonize ataweza kugombea ubunge? Mimi na wewe hatufahamu, labda kama tunabashiri tunaweza tukaweka maoni yetu kwenye comment section. Sasa Harmonize baada ya kufanya show zake Mwanza na akamaliza vizuri siku ya tarehe 9, ameweza kurudi jijini Dar es Salaam, na kitu ambacho amekifanya kikubwa kabisa ni kutupa ratiba yake ya mwezi wa 12. Kabla ya kutupa ratiba, ikumbukwe kabisa kwamba kwa msanii wa hapa Tanzania Fanya wimbo wako uingie katika zile trending video si kitu cha kitoto. Je, unafahamu kabisa kwamba Jux na ukubwa wake wote na kuweza kuvaa mwanamitindo mkubwa, mwanamuziki mkubwa, msomi na sifa zote alizonazo Jux, hajawahi kufanya wimbo wake hata mmoja uingie katika chati za trending za YouTube, yani hajawahi kufanya wimbo wake uingie number 1 on trending. Lakini Harmonize kwake imekuwa ni jambo la kawaida kwa sababu mpaka siku ya leo wimbo wa kushoto kulia umekaa kwa takriban wiki moja number 1 on trending kwenye mtandao wa YouTube, ambacho ni kitu kikubwa kabisa. Kwa hiyo Harmonize ameweza kupewa pongezi na Watanzania walio wengi kwamba kwa hichi kitu ambacho anakifanya ni kitu kikubwa sana, huenda kikaja kikamfanya baadaye aende kuwa msanii wa kimataifa kabisa, kutokana na kwamba mwanzo wake baada ya kuondoka katika lebo ya WCB umekuwa ni mkubwa kabisa kuwahi kutokea. Sasa ameweza kutokea wazi ratiba yake ya mwezi Disemba, ambapo nakwambia ratiba ya Harmonize kwa mwezi huu itakuwa tight kabisa. Yaani kijana ni kwamba halali, kijana apumzike, anachokifanya ni kufanya show, kuweza kukuza jina na kujipatia kipato halali ili akailishe familia yake, ndio that. Kwa hiyo ametuambia kabisa kwamba siku ya tarehe 14 Harmonize atakuwa akifanya show kule mkoani Shinyanga. Siku ya tarehe 21 atarudi Dar es Salaam. Siku ya tarehe 25 atafanya show Muleba mkoani Kagera. Siku ya tarehe 29 atafanya show Mombasa, Kenya, na siku ya tarehe 31 atafanya show Naivasha, Kenya. Hiyo ndio ratiba ya Harmonize ya mwezi wa 12. Kiukweli yuko tight, kijana amejipanga kabisa kuwapa kitu ambacho mashabiki zake wanapenda. Mimi najua na maoni, utaweza kuniwekea maoni yako kwenye comment section. Boom shaka.